Nani?
Mimi naitwa Zainabu Omari kutoka Majengo.
Zainabu Omari kutoka wapi? Maneno.
Majengo.
Majengo. Ulikuwa na tatizo gani Zainabu?
Mimi na tatizo la usingizi na mgongo unanisumbua mara kwa mara.
Usingizi. Kwa miaka mingapi?
Usingizi wangu tangia kuzaliwa kwangu.
Yaani unalala sana ama huna usingizi?
Yaani mara kwa mara mimi ni kusinzia tu.
Okay. Na mgongo.
Mgongo ndio unaniuma, kuinama waga nashindwa.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Baada ya maombezi nilivyoinama na kunyanyuka nilijisikia vizuri.
Jamani, makofi na vigelegele. Hebu inama hapa tuone. Inama, huyo Zainabu. Inuka. Huyo Zainabu. Inama tena. Huyo Zainabu. Inuka. Huyo Zainabu. Inama tena. Piga makofi mbele za Yesu. Mama, umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umekunywa maji?
Sijanywa.
Umetozwa hela?
Sijatozwa.
Kwa jina la anafunguliwa.
Yesu.
Unayo furaha Zainabu?
Ninayo.
Unawaambiaje wanaokutazama? Unawapa ujumbe gani?
Nimefurahi kwa kweli na nimepokea neno la Mungu.
Una umepokea kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana akuponye kabisa muujiza huyo kwako, na kesho uendelee kuja hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Mwingine, dada, jina lako nani?
Maria Rafaeli
Maria Rafaeli kutoka wapi?
kutoka Majengo.
Majengo. Ulikuwa na tatizo gani Maria?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu pamoja na mgongo miaka 2.
Kwa muda gani Maria? Baada ya maombezi nini kimetokea?
Najisikia vizuri.
Hebu ruka ruka tuone. Jamani, piga makofi mbele za Bwana. Rusha rusha naye. Amen. Ikiwa inakutesa ulikuwa huwezi kufanya nini huko nyuma?
Nilikuwa siwezi kuinama miguu, nilikuwa naumwa na goti, nikitembea sana siwezi kutembea.
Lakini umeshangaa saa hizi baada tu ya maombezi
Nainama, kutembea naweza. Najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
umempa Yesu maisha yako.
Nimempa Yesu maisha yangu.
Makofi na vigelegele. Bwana Yesu autunze uzima huu uwe kwako katika jina la Yesu. Jamani, wale wote mliofunguliwa, mliokuja kwenye viwanja, asubuhi tuna semina pale ni Majengo ile kanisani Ukombozi. Asubuhi Bishop Robert atakuwa pale, unahitaji kuniona tutuzungumze, nitakuwa pale kanisani bure, hakuna gharama yoyote. Saa 3 kamili niko pale, njoo alika na wengine wapone kama hivi katika jina la Yesu. Jina lako nani?
Naitwa David Mwita kutoka mkoa wa Mara.
Kutoka wapi? Mkoa wa Mara.
Ndio.
Hapo unakaa wapi?
Nakaa Ukombozi.
Ukombozi.
Ndio.
Ulikuwa na tatizo gani Marwa?
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno sana. Nilipata ajali ya gari, nilikuwa natoka Endasaki naenda Dareda. So nilikuwa napata ajali 2017. Kwa nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi, yani kiuno kikiwa kinaniuma sana. Wazazi wangu wamejitahidi kadiri ya uwezo wao jinsi wanavyojua tamaduni zao, lakini nikawa bado kiuno kinaendelea. Kama wakati wa mvua zinanyesha, kiuno kilikuwa kinanisumbua. Lakini baada ya kuja hapa leo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya niliyoyaona. Na nilikuwa sitegemei, nimekuja lakini siamini, lakini sasa hivi nimeamini kabisa. Najisikia kiuno kiko vizuri.
Alikuja amini, sasa anaamini.
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa David Mwita.
David Mwita, umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga.
Umepewa chumvi?
Hapana.
Umetozwa hela?
Hapana.
Bure. Na Yesu amekutendea?
Bure kabisa.
David, hebu unawaambiaje wanaokusikia?
Aisee, mimi nawaambia tu cha kwanza, wamwamini Mungu wetu ni mwema kabisa. Yaani ni kitu ambacho nawasihi kwa sababu mimi mwenyewe nimeona. Na kila kusumbua kabisa.
Hebu David, hebu tueleze. Ulikuja uamini, sasa unaamini?
Maana nilikuwa na mimi kuna roho nyingine ilikuwa inaniambia niende kwenye mpira, maana Simba ilikuwa inacheza leo, lakini nikaamua leo nije kwanza niangalie. Ndio maana nikasema utangulizi wa kwanza kwamba nimekuja sijiamini na siamini kitu chochote. Lakini kanisani naenda, lakini
Lakini sasa hivi umeshangaa.
nimeshangaa na aisee, hata nikimpigia mamangu simu namwambia sasa hivi kiuno ni kiko vizuri, tafurahi sana. Na mimi nashukuru.
Hebu inama inuka. Aya, jamani, makofi yako wapi mbele za Bwana? Ya ndiwe Mungu shusha moto, piga makofi. Mungu wa Elia, Mungu shusha moto.
Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto.
Shusha moto.
David amepona kwa jina la. Waambieni watu wa Singida, uzima huko hapa bure. Hauna gharama yoyote. Waleteni wagonjwa, wasombeni tu. Waje hapa, mtamuona Mungu ambaye mjawahi kumuona kabisa. Hakuna maji, hakuna mafuta. Ni kwa jina la watu wanapona katika viwanja vya Singida hapa. Sijagusa mtu. Wala ninasema tu kwa jina la Yesu, pepo toka. Hiyo ndio injili ambayo ni Yesu ameiacha. Sio mafuta, sio maji. David, utaenda kwa maji na mafuta tena? Waambie watu.
Siwezi kwenda. Kwa sababu nasikiaga kwenye redio Arusha lakini
Utarudi huko tena.
siwezi kurudi.
Umempa Yesu maisha yako akuokoe?
Nishampa.
Tayari? Umeamua kuokoka.
Nimeamua kabisa.
Ukirudi nyumbani wapigie wazazi kwamba niko free na kesho uko hapa.
I say furaha ninayo sana kubwa.
Furaha unayo tena ni kubwa.
Kabisa. Kwa sababu kimenisumbua kwa muda mrefu sana.
I say.
Mimi kijana mdogo lakini matatizo kama yanatokea.
Una mke?
Sina, sina.
Ulikuwa tembea tembea huko?
Natembea tembea sana lakini sina.
Lakini kiuno kinakupa shida. Sasa sije kikapona ukaanza kukizungusha.
Siwezi.
Yatarudi magonjwa hayo mara saba. Kiuno kikipona David ukaanza kukizungusha huko mitaani, yatarudi mara saba. Lazima uhakikishe unasimama imara kumtumikia Bwana. Amen.
Amina. Amen.
Bwana Yesu, asante kwa kumponya David bure bila gharama yoyote. Kadri anavyokaa kwenye neno lako ndivyo na uzima uwe wa kwake katika jina la Yesu. Usikose kesho kwenye semina saa 3 hapo Ukombozi. Mama, jina lako nani?
Rukia Dede.
Rukia Dede, unatokea wapi hapa Singida?
Natokea maeneo ya Karakana.
Karakana. Rukia, ulikuwa na matatizo gani?
Miguu, sehemu za magoti na kiuno. Na uvimbe upo huko sehemu za siri.
Sehemu za siri. Kwa muda gani umesumbuka Rukia?
Mrefu.
Muda mrefu kama miaka 3.
Mingi zaidi hapo.
Zaidi ya hapo.
Ndio.
Umezunguka kote hakuna majibu.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kwenye mkutano baada ya maombezi nini kimekutokea?
Baada ya maombezi nimejiona niko mwepesi, niko vizuri.
Ukainama, ukainuka.
Nikainuka bila shida.
Unashangaa.
Nashangaa.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umepewa maji?
Hapana.
Bure tu.
Ndio.
Miaka yote hiyo umekuja kupona kwa jina la Hebu inama tukuone.
ya Yesu.
Mshikie kwanza mkoba wake atupe mazoezi hapa ya. Endelea kuinama tena. Jamani, makofi yako wapi? Makofi yako wapi? Makofi yako wapi mbele za Bwana? Kweli kweli kabisa. Tosha tosha kabisa. Rukia. Rukia. Mbona sauti iko chini?
Hapana.
Unayo furaha?
Na furaha.
Hebu cheka basi watu wakuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya jamani, usikose kesho Rukia.
Amina.
Muujiza wako utakaa kwako kadri unavyoendelea kulitafuta jina la Yesu.
Amina.
Saa 3 tuna semina pale Ukombozi.
Amina.
Utatukuta pale Bishop Robert, tutamkuta na watumishi wa Bwana.
Amina.
Amepona kwa jina la Nendeni muambie watu wapelekeni taarifa hizi bure. Tuko siku 3 hapa. Leo, kesho na Jumapili. Yesu akupe uzima huu uwe wa kwako Rukia katika jina la Yesu. Haya, ndio. Njoo tena mama hapa. Jina lako nani?
Rehema Chiuyo.
Rehema Chiwilo, unatokea wapi Rehema?
Manyoni.
Manyoni. Rehema, ulikuwa umesikia kwamba tuna mkutano hapa? Tuambie Rukia, unatokea Manyoni, ulisikia?
Mimi sijasikia, ila mimi ni mwanakanani wa Manyoni.
Ndio wewe ulikuwa unatuangalia kwa YouTube?
Ehe.
Ndio wewe pale.
Ndio mimi pale.
Ndio mama uliokuwa nimekutuma mchungaji umpokee?
Hapana.
Ila ni mwanakanani pale Manyoni.
Ni mwanakanani pale Manyoni.
Haya. Manyoni tunalo kanisa Kanani hapo. Tunalo kanisa Kanani Mkalama. Mchungaji wa Mkalama yuko wapi? Huyu hapa. Mkalama tunaenda hivyo Iramba, tunaenda hivyo Iguguna huko mnapahitaji kule. Itigi, yes, Itigi, Misigiri huko. Tunaendelea. Mama kutoka Manyoni, ulikuja hapa na tatizo gani?
Mimi ninasumbuliwa na miguu.
Kwa muda gani nakusumbua?
Tangu nimefikisha miaka 60 hili tatizo ninalo. Na nilifikisha
Ngoja kidogo. Vitu vyetu hivi kidogo haviko sawa sawa. Kuna mahali hapako vizuri. Ndio, ulifikisha tangu miaka 60.
Nilifikisha miaka 60 nikiwa ilikuwa 2012. Ndio nikaanza kupata tatizo la miguu, kiuno, magoti hadi leo.
I Baada ya maombezi nini kimetokea?
Namshukuru Mungu pamoja na safari, maana nimetoka leo tu Manyoni. Lakini baada ya maombezi najisikia niko free.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi. Hebu ruka ruka tuone. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Nyosha miguu yako namna hii. Nyosha namna hii. Shusha moto. Shusha moto. Aya, chuchumaa kidogo. Piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi, piga makofi. Shusha moto. Shusha moto. Amen. Asante sana. Usikose hapa kesho. Maombi yanaendelea. Anayesema nanyi ni askofu wa kanisa hili la Kanani Bible Church Tanzania. Lakini sio Tanzania tu, tunayo matawi Amerika, tunayo matawi Burundi, tunayo matawi Kenya. Tunaendelea ulimwenguni. Tunafanya mikutano hii ya hadhara tena na tena. Ukiingia kwa YouTube ukaandika Robert TV Tanzania, utaona mikutano tunayoifanya ya maelfu ya watu. Lakini vile vile utaona tunafanya mikutano, tukaona tuje na Singida hapa tujitambulishe kwenu. Inawezekana hujatuona kwa YouTube, hujatuona kwa Facebook, lakini huko sehemu zingine duniani wanaoangalia sana mitandao wanaelewa vizuri kuliko hapa Singida. Lakini kwa namna hii sasa mtaelewa tofauti ya mhubiri anayetumia maji na mhubiri anayetumia jina la Yesu. Kwa hiyo tofauti hiyo mtaiona kwenye viwanja hivi. Amen. Huko kwingine hawana shida kwa sababu wanafahamu vizuri Bishop Robert akisimama hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna chumvi, hakuna pesa. Ni kwa jina la Yesu. Sasa na hili mumuone Yesu, tunahitaji wagonjwa. Kama kuna wagonjwa, vilema wakitembea, vipofu wakaona, kwa jina la Yesu bila maji, ndipo utaenda kama shuhuda huko kwenye utaenda kama balozi huko ulikotoka. Haleluya. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mikutano kushoto kulia, tunaendelea. Mungu ametupa neema ya kufanya hivyo, tutafanya hivyo mpaka anaporudi kwa ajili ya kukusanya matunda. Tuko Singida leo na kesho. Baadaye na kesho kutwa tutakuwa hapa kwa siku tatu. Baada ya hapo tunakwenda Arusha. Tutakuweko pia kwa siku mbili Arusha mjini, sehemu inaitwa Olidadai, Kivesi Sokoni 2. Tutakuwa pale kwa siku mbili. Baada ya hapo tunaenda hivyo Kiteto. Baada ya Kiteto tunakwenda Dar es Salaam. Na kwenye tutakuweko kwa siku 5. Tunaendelea kufanya mikutano hivyo, lakini tunataka kuonyesha Watanzania ili lingine limetokea njiani la watu kufa kukanyaga mafuta ni kwa sababu watu wanaofahamu mzuri. Sasa tunataka tuwaeleze tofauti ya mafuta na jina la Yesu. Amen. Ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo baada ya watu kufa huko Moshi, sasa mambo yamebadilika, upepo umefanya nini? Watu wamechukua nafasi hiyo kuwatisha watu kwamba kila mikutano yote ni ya maji tu, msiende mtakufa. Hata wengine wameingiwa na hofu, maskini ya Mungu, kwa sababu hawana uelewa vizuri wa neno la Mungu. Kwa hiyo wale upande wa shetani umefaidika zaidi, kwa sababu ndio injili yao hiyo sasa, kwamba msiende, mnaona tumewaambia mkienda kwa hawa mtakufa. Iko tofauti kati ya gari na gari, kati ya bajaji na bajaji. Iko tofauti kati ya duka hili na duka lile. Amen. Kwa hiyo huyu kama anatumia maji na watu wakafa, inawezekana kuwa na makafara yake huko. Na ndio maana unaona wanatumia maji na mafuta. Hayo yote tunazungumza katika vipindi vyote ninavyohubiri. Lakini naamini karibuni mtaniona kwa TV Upendo. Nitaingia kwa TV ili niwaelimishe watu zaidi. TV Upendo kama unaishika, tutakuwa na vipindi pale vinavyoendeshwa. Utaona kile utakachokiona, utaona mahubiri kwa muda mrefu, utaamini kweli Yesu yuko na anafanya kazi bila mafuta wala maji. Amen. Kaeni standby, mtatuona huko kwenye TV Upendo. Ikiwa si Upendo, kwenye TV yoyote unayoiona utatuona huko. Baada ya hapo, kwa hiyo baada ya watu kufa, sasa watu wamekuwa na bwana natishwa, tusiende, Utaenda kufa, shetani kapata nafasi ya kuogopesha watu. Usiogope katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie hutakufa bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mimi sijaja na gari la maji, magari ni hayo hapa, hakuna maji hapa. Hatuuzi mafuta, hatuuzi makorokoro. Tunasema kwa jina la tumemaliza. Tumeingiwa na watu wameingiwa na hofu kila mahali kwamba ukifika 12 kiingia giza watu wanaweza wakafa. Ni kweli, ni sawa sawa kwa mahubiri hayo, lakini kote tulikuwa tunafanya mikutano vizuri bila matatizo yote, lakini katokea mmoja huyo huko karibu kila kitu. Lakini tutakwenda kutengeneza matengenezo mapya katika jina la Yesu. Itafanya watu pia waone tofauti, na tofauti hiyo utaiona wewe. Sema leo ninaona tofauti. Haleluya. Baada ya kutoa utangulizi huo, ni watambulishe maaskofu waliopo katikati yetu. Nianze na mke wangu Stella, simama. Aha, atasimama tu hapa. Tumekuja naye kufanya kazi. Takuweko askofu wetu wa Singida na mke wake, tafadhali simama. Hao ndio maaskofu. Huyu ndio askofu wetu, kanisa la Kanani hili liko hapa. Na huyu ndio baba askofu, yule ni mama askofu. Wanaofanya kazi hapa Kanani. Unaumwa, una shida, hawatumii mafuta, hawatumii maji, watakuombea kwa jina la. Hebu tueleze kanisa letu liko wapi? Linapatikana sehemu gani hapa Singida mjini?
Kanisa letu liko mtaa wa Ukombozi, hapa tu mbele yetu kidogo hapo, mbele ya soko hapo mashariki kidogo. Ni kama mita 150 kutoka hapo. Kwa hiyo karibuni sana.
Haleluya. Asante sana. Haya, tunaye askofu wetu wa Muleba na mke wake. Simama, hawa hapa. Asante sana. Tunao askofu wa Dodoma, yuko Dodoma pale. Dodoma Arusha, kanisa letu liko Arusha Road. Kipita njia hiyo, mkono wako wa kulia utaona, inategemea unatoka wapi, utaona kanisa letu pale karibu na ofisi za CCM. Asante sana. Bwana awabariki. Tunaye askofu wa Tabora, huyo hapa, askofu wetu wa Tabora, kanisa la Kanani Bible Church Tabora, tuko sehemu inaitwa Uledi. Asante sana. Sasa kwa sababu ya muda, tutende moja kwa moja tusikie neno la Bwana. Tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tuko tena Singida kulitangaza jina la Yesu, kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, kukusanya matunda kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana, tembea mahali hapa, wale walio wa kwako ukawaingize kwenye safina. Adui ashindwe, kazi za kichawi zishindwe, bali Bwana ujitwalie utukufu katika jina la Yesu. Mkutano sema amen. Haleluya. Somo letu lina kichwa, pasipo imani huwezi kumpendeza. Pasipo imani huwezi kumpendeza. Tunaangalia Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Kama una Biblia utasoma, kama huna nitasoma. Nisikilize. Waebrania 11 mstari ule wa 6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Nitarudia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kwa sasa kama una smartphone, andika Robert TV, hiki kinachoendelea hapa kinaonekana hapo kwako. Kama uko nje ya eneo hili, uko nyumba yako, uko pembezoni, unaweza kuonana. Kama una smartphone, una vocha, tazama kinachoendelea sasa. Tunao, hatuzungumzi tu na nyinyi, lakini tunao wengi wanaoangalia kwa YouTube sasa duniani, tuko nao kwa kipindi hiki.
Somo letu lina kichwa, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Neno la Mungu linatuambia ili tuweze kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu, tunapaswa kuwa na imani tu peke yake, ili Mungu aweze kutuponya ukimwi, kansa, aweze kuondoa maradhi katikati yetu. Yule anayepaswa kuponywa inabidi aamini. Unahitaji Mungu akubariki katika elimu, katika kazi, unahitaji kuamini. Unahitaji Mungu akutoe, una nguvu za kiume hazifanyi kazi na umehangaika kwa waganga wako hakuna majibu. Unahitaji imani tu ili Yesu akuponye. Una mume, unahitaji mke ambaye ama mume ambaye mtakaa pamoja maisha yenu yote. Unahitaji imani tu kwa jina la Yesu. Kama una imani huwezi kumpendeza Mungu. Sikiliza. Ikiwa mwanadamu kwa msingi anaamini kwamba anaweza kutoka kona moja ya dunia akaenda kona nyingine. Anaweza kutoka hapa akaenda kufuata vitunguu Manungu alafu akaviuza Singida. Anawapigia watu, nitarudi, ninaenda, nitarudi saa 7 saa 8 nitakuwa naingia hapo. Hiyo ni nini? Ni imani. Ninakwenda Amerika, nitarudi. Anaamini ataenda tarehe fulani, atakuwa kwenye kikao mahali fulani, atakuwa kwenye shughuli fulani mahali fulani, atarudi. Anaamini. Na utaona anaamini hayo kwamba ataenda fulani, atarudi na kadhalika. Lakini aamini kwamba anaweza kupona ukimwi. Wala ajui kwamba nikienda Amerika nitarudi kweli, nikienda Singida nitarudi kweli. Uwezekano wa kurudi hakuna mtu anayejua, ila tunaenda kwa imani. Unaweza usirudi. Kuna watu wameenda kusoma wakarudi kwenye jeneza. Kuna watu wameenda safari wakarudi maiti. Kuna watu walikuwa wanatoka Bukoba wanakuja huku walifia sijui wapi, mtu na mke wake Singida, walifia sijui Singida, kitu kama hicho. Walirudishwa Kagera maiti, walienda na mke wake wakarudi maiti. Lakini walikuwa wanapigiwa tutarudi, tutafika. Walikuwa wanaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam hawakufika, wakarudishwa ni maiti. Padri mmoja siku chache tu zimepita kule, alimaliza misa yake na kadhalika, amerudi nyumbani kitandani amelala kabla hata mke wake amini, mapadri huwa hawaoi, akiwa amelala, hatimaye wale wanaoishi naye wakaja kumuuliza, wanamgongea kwenye chumba, alipiga kelele tu, ah! Ah! Ile harakati wanapiga milango, wanakuja kuuliza, kutafuta, alifia hata kabla hajafika hospitali. Aliwaza kesho nitakuweko, kesho kutwa nitakuweko, nitakuwa na mipango hii na ile na ile, lakini yote tunakamilisha kama Mungu ametupa kibali. Lakini sisi ni maua tunaoonekana kwa muda, baadaye tunanyauka. Kama moshi unaoonekana kwa muda, baadaye unapotea. Sisi nasi mipango yetu yote duniani ni mpaka Mungu aiwekee mkono. Pasipo Mungu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Lakini utaona Mungu anayetupa jua kama hili, anayetupa mvua, anayefanya tupande mahindi tuvune, anayetupa uhai wa kuendesha magari na ndege. Unakuta mtu anaamini ataenda Amerika atarudi, lakini aamini kwamba Yesu anaweza kumponya ukimwi. Aamini ya kwamba Yesu anaweza kumfanya kichaa akawa mzima. Aamini ya kwamba yule ambaye hana nguvu za kiume Yesu anaweza kumuomba akafanya mambo ya ajabu. Aamini anaweza kuzaa kwa jina la Yesu. Lakini anaamini ataenda Amerika na kurudi. Na utakuta mtu mwingine anapanda ndege akishuka akiwa juu ya ndege. Siku moja nipanda ndege wakati narudi kutoka Amerika, tukawa tumekaa na dada mmoja Muislamu. Yule dada wa Kiislamu, ndege ilipoanza kuyumba, kuna mahali na wanaita Nabrini Desert, unapita kwenye msukosuko kidogo. Sasa ikawa na msukosuko, ni kawaida kwa marubani wameshazoea, lakini ndege inatikisika mule ndani inacheza, iko futi 38,000 juu kabisa huko.
Ukiwa ndani tuko karibu ni watu 200 kwenye ndege hiyo. Na unaona mtu mwingine yupo kule, wewe upo huku. Sasa ikianza kucheza unaambiwa na mapilot kwamba fungeni, kila mtu akae kwenye siti yake afunge mkanda. Na wale crew wake ambao ni wafanyakazi wa ndege wanahimiza kupita kila mahali kuhakikisha kila mtu amefunga mkanda. Sasa dada niliyekuwa naye pale jirani akaanza, nilikuwa nimevaa ile mnahitaji ile Ni kola, yes. Nimevaa kola ya kichungaji. Kwa hiyo kila mtu ananijua ya kwamba ni mchungaji kwenye ndege. Ile inakutambulisha upesi sana. Sasa nimekaa pale, dada wa Kiislamu akaniambia mchungaji. Mchungaji, simjui lakini nikishangaa ameniita mchungaji. Na naangalia mtu kwa sababu nikaja kujua amenijuaje kwa sababu ya kola. Sasa akaniambia hivi tutafika kweli? Nikamwambia tutafika. Ananiambia mchungaji, sasa utuombee. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, tutafanya nini? Ile ndege ikayumba, ikaendelea, ikayumba zaidi. Akashika viti. Oh, mchungaji, endeleza sala. Endeleza sala. Tutafika kweli? Nikamwambia tutafika. Ile ndege ikayumba tena. Nguvu zikaisha, nikaona mikono imelegea kabisa. Anasema, nikamwambia usiwe na pressure, tutafika kwa jina la Yesu. Ile ikapita kwenye msukosuko ule, ikaumaliza msukosuko. Pilot akaeleza kwenye speaker, fungua mikanda, mnaweza mkaendelea na taratibu zingine. Ina maana hata chakula kilisitishwa wakati wanapewa chakula kirudi kwanza. Maana unapewa, kuna kama kabati hivi, ile meza inasukumwa kupewa vyakula wale abiria. Ilibidi kwanza warudishe kwenye sehemu yao ili kwanza tupite hapo mahali penye msukosuko. Yule mtu tukawa marafiki tukiwa kwenye ndege. Ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Lakini kwenye kifo ni wote mnakuwa wote tukawa ni marafiki kwa sababu ya kifo. Sasa hatimaye tumepita kwenye msukosuko ule, kapumua. Sasa unatakiwa utue Kia hapa Moshi kabla hujafika Dar es Salaam. Ndege ile ikatua. Kwenye kutua ndiko kunakuwa na shida kidogo na kupaa, baadhi kwa mapilot sasa. Huko juu kunakuwa kuna shida sana. Kwa hiyo yule sasa kaambiwa tena funga mikanda. Tukatua vizuri. Oh. Anaambia mchungaji, mimi sijui nishukie hapa nipande basi niende Dar es Salaam. Nikamwambia ukishuka hapa uje upande yani unashuka leo, kesho utafika saa 12 jioni Dar es Salaam. Kaa tu kwenye ndege. Mchungaji, hivi kweli Nikamwambia hapa ndege tukinyanyuka hapa juu, screen inasema dakika 27 tutakuwa tumeingia Dar. Sasa ukae uje utembee kutwa nzima. Endelea kukaa tu. Mchungaji, endeleza ukaze maombi baba mchungaji. Nikaomba pale, baadaye ndege ikaruka tena. Tukatua Dar es Salaam salama kabisa. Baada ya dakika 27 tu. Yale madege ni makubwa, hayana shida yoyote. Ila kuna mahali unapita na msukosuko. Sasa kufanya hadithi kuwa fupi, tukatua. Baada ya kutua, kila mmoja kwenye ndege akafurahi, akatoka kwenye mikanda, tukaenda kule. Sasa tukaachana, maana ni kila mtu anakuwa na safari zake. Sasa ofu imeisha, mipango yote ndio imerudi kichwani. Nitoke hapa niingie pale nifanye. Akaniacha wala sikumuona tena. Nikaja kukutana nje, wala hata kunijua anijui. Nilikuwa sema nimuombe huyu. Hakunijua kabisa, akaona huyo hata kuniaga, unapishana naye hivi hana habari tena. Ilikuwa marafiki wakati wa kifo. Lakini sasa umeshatua, kila ana njia yake, ana habari kabisa na wewe. Ukiwa juu unaamini Mungu atakufikisha salama. Ukiwa kwenye basi unaamini Mungu atakupeleka mahali pengine salama. Ukiwa kwenye hatari ndio unamuita Yesu, unamuita Mungu, unasali. Kila mtu anapokuwa kwenye shida, kwenye ugonjwa, anasema Mungu wangu, Yesu wangu, Yesu nisaidie. Tunalia. Lakini tukishuka kwenye ndege tukaja chini, tunaamini waganga ndio wanaweza kututibu kuliko Yesu. Hii ni ajabu sana. Tunaamini mganga ndio anaweza kukupa mme Unaenda kwa mganga akufanyie mpango, akufanyie bluetooth upate mme. Unaamini mganga ndio anaweza kupa utajiri. Unaenda kutoa kafara ya watoto wako ili upate pesa. Unaamini mganga ndio anaweza kukupa ilizi ya kumfunga mwanao asiugue degedege na vitu vingine. Unaamini mganga ndio anaweza kufanya wachawi wasikushambulie. Kwa hiyo unatembea na ilizi, unatembea unachimbia ilizi kwenye nyumba yako, unatembea na makorokoro. Unaamini wanadamu hao ndio wanaweza kufanya kuliko Mungu. Mungu anashangaa. Tuna imani ya waganga zaidi, lakini hatumwamini yeye. Tunamuita Yesu tu wakati wa shida. Tunaamini maji na mafuta kuliko jina la Yesu. Na ndio maana tumekufa. Kwa sababu unaamini maji. Yesu wakati anapaa kutoka duniani kwenda mbinguni, hakutuachia maji. Alisema nendeni ulimwenguni kwa jina langu mtatoa pepo. Asemi kwa jina la maji. Asemi kwa jina la mafuta. Kwa jina langu mtatoa. Sasa leo pepo hatoki mpaka umimine maji, mpaka ukanyage mafuta. Huu ni utapeli. Huu ni wizi. Huu ni kuwadanganya Watanzania. Na mwisho wake, kwa sababu ukisha hayo maji hatujui yanatoka wapi, mafuta wewe huyajui, unayakuta kwenye beseni, kwenye shitting. Alafu kuna siku ya ukanyaga mafuta, msiende huko tena. Amen. Msikanyage, na mkiona wahubiri kama hao mwakimbie kabisa. Ukishaona ameingiza gari uwanjani la maji, timua mbio. Usiende kuangalia. Ukiona ameingiza mafuta, weka shitting hapo. Kuna mafuta, kimbia. Hawa watu wanakuwa na mikataba. Hizi kazi wanazofanya, wao wako pale kutafuta pesa. Hawawezi kukwambia kweli ya neno la Mungu. Hawawezi kufundisha kweli kwa sababu wanatafuta pesa zaidi. Na kwa misingi hiyo ndio maana maji pesa, kumuona mchungaji pesa, kuombewa hela, kila kitu ni pesa. Na mama moja kutoka Italy alikuja kumuona huyo nabii mmoja wa mafuta. Kufika pale akamwona secretary, akaambiwa kumuona baba askofu. Tano. Akasema nina shida, nataka nimuone, nina shida. Akasema 500,000.
Mbinguni utaingia kwa kuacha mikorogo.
Basi mwambie nampa advance.
Mbinguni utaingia kwa kuacha wigi.
Advance ningeenda nifanyie kazi nilete.
Mbinguni utaingia kwa kubaki na mke mmoja mume mmoja mpaka kifo.
Akasema uwe na cash. Ikashindikana kumuona huyo nabii wa mafuta. Anakuja kwa kanisa la Kanani, anashangaa kumuona mchungaji ni bure na ni rahisi mno. Ndio akaanza kunihadithia, baba endelea kupiga kazi, hubiri sana, sisi tumeshavurugika humu vichwani, tunaamini mafuta zaidi. Nimetoka Italy nakuja kumtafuta huyu, anaambiwa 500,000, naambiwa milioni. Nikaogopa kabisa. Ni kweli watu wanahangaika, hawa wanafanya biashara, wako kifedha. Ukienda kwa Uganda ndio hali ni mbaya sana. Mtu mmoja anatoka Uganda anasema, baba kule tunatishwa. Tulikuwa na kongamano, wakaja wakati kutoka Uganda, kutoka Kenya, wanasema mchungaji, hapa tunashangaa Watanzania wana bahati, bado kuna fursa ya kumwona mchungaji bure. Kule hali ni mbaya. Kule ukimuona mchungaji ni pesa, pesa, pesa. Kuna maombi mpaka ya 500. Maombi milioni, mtu wa chini kabisa 500. Kwa hiyo unapimiwa, tunapikiwa mchele kanisani, pilau, ubwabwa. Alafu kila mgonjwa anakuja na anapakua pale, anapakuliwa vichembe viwili vitatu, unalipa hela. Ni kama hoteli tu. Na watu wako tu. Watu ni wajinga sana, wako tu, tena ni maafisa. Wako serikalini, wako tu, na kwenye mafuta hawaendi tu, ni watu wa kawaida, wanaenda wasomi. Mshike jirani yako muulize, kweli sio kweli? Wanaenda wasomi kwenye mafuta. Utawakuta huko wameinama wanapiga magoti. Sio kwamba wakaenda shule, wameenda. Lakini shetani akishakaa mahali, hakuna cha msomi, hakuna cha asiyesoma. Ndio maana dhambi za shetani zinafanywa na wasomi na wasio. Anayeelewa unafikiri ni mtu ambaye hana akili. Ni watu wenye waliosoma. Lakini haya masuala ni ya rohoni. Huwezi kuiona kwenye ulimwengu wa mwili kabisa. Hawa wanaotumia maji hawa, wenzao waliokuja kufunua siri, haya maji wanayatengeneza na mafuta haya kuzimu. Wakisha yaleta duniani, mtu yote hajui chochote. Na akisha kupa shetani utajiri, ukaingia mkataba, lazima uue mke wako, watoto wako, au utoe kafara watu.
Na hao utaona makanisa yao wengi watu wanafia kwenye underground. Kuna kanisa moja huko wanafia underground. Mpaka serikali ije ichunguze, ije kujua watu wameshamalizika. Walijitahidi serikali wakamfungia huyu wa Mwanza, anaitwa nani? Zumaridi. Hali ilikuwa mbaya, anapeleka watu tu, watu wasome, watu wa kila aina wanafika pale. Oh, naandaa vita Armageddon, watu wanaanza kufanya kung fu. Serikali ikaja kuchunguza, wewe ndio ikaja kujua hapana, hii kitu sio sahihi. Lakini watu wameshaathirika, ndio kubomoa lile kanisa, kuondoa, kuwatoa kwenye vifungo hivyo, wakawa huru. Na mafuta ni hivyo hivyo, ukishafungiwa kwenye kanisa hilo ukanywa mafuta, utakuwa mtumwa ni wa mafuta tu. Uamini kuomba kwa jina la Yesu mpaka mafuta. Uamini kukemea pepo mpaka mafuta. Uamini kwamba unaweza kupona mpaka mafuta. Kwa hiyo unatembea na mafuta muda wote, muda wote, kwa sababu uamini Mungu ila unaamini mafuta. Na ndio sababu ya watu kufa. Vifo vilitokea ili watu wapate ufahamu. Sasa muwe mnakwenda, mchague wa mahali gani uende, mahali gani usikilize, mhubiri gani umsikilize. Haleluya. Vinginevyo wa Tanzania tutachinjwa kama kuku. Tukiona mtu anatumia maji tukimbie. Twende mahali ambapo jina la Yesu linahubiriwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiamini leo jioni hii Singida hapa, kwako unanitazama kwa YouTube, ukiamini sasa hivi, kwako unanisikia kwa radio, ukiamini sasa hivi, Yesu atakufanyia jambo bila mafuta wala maji. Nitalitaja jina la Yesu, kama kuna wagonjwa watapona hapa. Kama kuna mapepo yatawatoka hapa. Kama una kansa, una ukimwi, utafunguliwa hapa. Kama una maradhi ya moyo utafunguliwa hapa. Kama una shingo linauma litafunguka hapa. Kama una uvimbe utatoweka hapa. Kama una nguvu za kiume, baada ya maombi karudi kwa mkeo, utashangaa. Unaamini haya maneno jioni ya leo? Piga sema big amen. Haleluya. Ukiamini tu kwamba Mungu anaweza kufanya jambo, atakufanyia leo bila shaka. Haleluya. Jambo kubwa nalotaka Mungu uamini, umrudie yeye. Haleluya. Mungu ana kila kitu. Mungu ana afya. Mungu ana pesa. Mungu ana baraka zote. Ndiye anayenyesha mvua watu wakapanda na kuvuna. Ndiye anayetufanya tukae kwenye usukani kuendesha gari au ndege. Ndiye anayetufanya twende shuleni, twende kazini, tukauze vitunguu sokoni. Ndiye anayetufanya tuweko kwenye stendi ya Singida kupiga kelele za watu waende basi gani. Ndiye anayetupa uhai wa kuzunguka na kutembea. Yesu ana kila kitu. Sema amen. Hujanielewa? Ngoja nimalize hapa. Ngoja nimalize. Nizungumze neno la mwisho, muda wangu tayari naona umeshaniacha. Nataka nikuombee. Kama mwanaume ana kila kitu, wengi tunaamini wazungu ndio wana hela. Labda nitoe mfano huu. Mzungu ametoka Ulaya, amekuja kuoa Afrika, amekuja kuoa Singida hapa kwa Wanyiramba. Kampata dada mmoja wa Kinyiramba. Amen. Anamwambia kwangu na kila kitu, ana nyumba, ana sebule, ana nzuri, ana kila kitu. Lakini anatafuta mtu wa kwenda kukaa naye. Anamueleza. Hebu njoo mke wangu. Aha, njoo tuhubiri hapa wote leo. Acha ukalia viti huko. Sasa huyu nilipoenda kumchumbia nilimwambia unanitaka? Nina kila kitu huku sasa. Unanitaka? Akisema bwana nina kila kitu, nimempenda, nataka nimpe. Lakini namuuliza kwanza unanitaka? Akisema bwana majibu nitakupa kesho na nini, basi hela yangu nabaki nayo na vitu vyangu. Amen. Mpaka ninasubiri tena kesho, namuuliza vipi utakuja kwangu mimi niwe mmeo? Oh, bado ninasoma, hela yangu nabaki nayo na vitu vyangu. Na siku atakaponiambia bwana sasa nimekuwa radhi, nitakwenda na wewe, nitakuwa mmeo, basi hapo ndio nafanya sherehe namleta kule kote ambako nilikuwa nimeandaa ni kwa ajili yake, lakini mpaka atoe tamko. Keti. Piga makofi mbele za Bwana.
Mpaka atoe tamko ya kwamba tayari. Akiwa tayari, ninaweza ukampeleka kule nyumbani, ukampa kila mzungu akaja akamchukua Mnyiramba akampeleka Singida, maisha yake yakabadilika. Ni kweli? Lakini hawezi kukupa ikiwa bado unang'ang'ania kwa wazazi, unang'ang'ania huko kijijini, upewi mpaka useme niko radhi. Utapanda ndege huyo Amerika, utakuta kila kitu kiko tayari kwa ajili yako. Lakini ukikataa utabaki na umaskini wako na yeye atabaki na vitu vyake. Ni kweli? Na Yesu naye anasema tumwamini kwanza, tutoe maisha yetu tumpe yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ukiamua kuokoka, ndipo na Yesu naye anakuachilia uzima katika mifupa yako katika jina la Yesu. Siku ukiamua kuokoka, ndipo Yesu atakupa baraka, utazaa mtoto. Ndipo ni Yesu atakupa mume. Ndipo Yesu atakupa baraka zote ambazo umezimisi kwa miaka yote. Leo una miaka 40 huna kitu. Leo una miaka 30 na kitu hujaolewa. Siku ukimkubali Yesu ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusamehe dhambi zako, atakupa na uponyaji katika jina la Yesu. Zaburi inasema kusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo siku ukikubali ndio utapata uzima utakaa kwako. Ukikataa ukasema Bwana unajua Yesu ngoja kidogo, pombe inanisumbua, unabaki na sigara zako na dhambi zako, yeye anabaki na uzima wake. Siku ukisema tunataka kupona tu Yesu, lakini nataka mke wa pili, anakuacha na dhambi zako, anabaki na uzima wake. Siku ukimkubali lazima uache wanaume wote, ubaki na yeye. Uache sigara, uache pombe, uache uzinzi, uache mke wa pili, uache mawigi, uache mikorogo, ukae kama Yesu alivyokuumba katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, unamkubali Yesu? Utasikia anasemaje. Anasema lakini sasa mchungaji, mimi najikoroga. Nikili mchungaji, nywele zangu hizi bwana atanikubali. Au wanaume lazima waache wote. Amen. Oh, na dini yangu, acha habari ya dini, amua kuokoka kabisa. Uzima wako unakutegemea wewe, sio mimi kukuombea tu. Wewe maamuzi yako ya moyoni ndio atakufanya Mungu aachilie uzima wote kwako. Maamuzi yako ni ya muhimu sana. Kama bado una sita sita, utabaki na mateso yako na Yesu atabaki na uzima wake. Mimi siumwi, nimekuja nikuombee kwa jina la Yesu upate uzima. Mbingu utaingia kwa kuokoka, sio kwa kusema Bwana asifiwe. Mbingu itaingia kwa kuacha dhambi. Mbinguni utaingia kwa kumaanisha kuacha dini. Mbinguni utaingia kwa kuacha mikorogo. Mbinguni utaingia kwa kuacha wigi. Mbinguni utaingia kwa kubaki na mke mmoja, mume mmoja mpaka kifo. Sema amen.